Kama una tabia ya kutumia mate, najua mshaelewa kutumia mate. Sasa kama una tabia hiyo, hebu angalia video hii. Ni dakika 3 tu ambapo utaweza kujifunza vitu ambavyo pengine hauvijui, ambavyo ni matatizo makubwa sana ambayo unajitengenezea kwa kutumia mate wakati wa mechi, wakati wa yale mambo yenu yale. Sasa kama una tabia ya kutumia mate, kwenye video hii nakwambia kwa nini hautakiwi kuendelea na tabia hiyo na njia gani ambayo unapaswa kutumia kama mbadala iwapo maeneo yako yale yanakuwa ni makavu, kwa hiyo unalazimika kutumia mate. Mimi ni Dr. Beni na ninakuomba kama haujajiunga kwenye chaneli yetu basi unapitwa na mambo mengi sana, hivyo nakuomba ubonyeze hiyo button imeandikwa subscribe uweze kujiunga nasi kwenye chaneli yetu. Sasa jambo ambalo inawezekana ikawa ni mazoea kwa watu wengi ni kutumia mate wakati wa tendo la ndoa. Unakuta mwanamke anakuwa ni mkavu kwenye maeneo yake, kwenye sehemu zake za siri. Kwa hiyo ili waweze kufanya kwa furaha, unakuta mwanaume anachukua mate anapaka kwenye uume wake au kwenye sehemu za siri za mwanamke na lile tendo linaendelea. Hii inaweza kufanywa na mwanaume lakini pia wanawake. Unakuta mwanamke anaweza kujiona kwamba ni mkavu, anaweza kutumia mate yake akajipaka yeye mwenyewe kwenye sehemu zake za siri au kwenye kupaka uume wa mwanaume na wakaweza kuendelea na mechi. Sasa ni mazoea kama nilivyosema, lakini ambacho wengi hawakijui ni kwamba utaratibu huu ni chanzo kikubwa cha matatizo ya infection kwa wanawake. Matatizo kama ya fungus, matatizo ya hizi STIs ambazo zinakuwa zinajirudia rudia. Kuna watu tunawapata wengi sana hapa wanakuja, shida inakuwa ni fungus ambazo haziponi. Fungus za kujirudia rudia, anatumia dawa, baada ya wiki, baada ya mwezi zinaanza tena, miwasho ile inakuwa haikati. Sasa inawezekana kama unaendelea na utaratibu huu wa kutumia mate kwenye tendo la ndoa, inawezekana maisha yako yote ukawa ni mtu wa kuhangaika kutafuta dawa ya fungus, kutafuta dawa ya hizi STIs, kwa sababu chanzo ambacho kinasababisha shida hiyo inawezekana wala sio fungus ambazo unazitibu, ila shida ni yale mate ambayo mnatumia wakati wa tendo la ndoa. Cha kujua ni kwamba mate yana enzymes ndani yake, yana kemikali ndani yake. Na mate jinsi ilivyo ni kwamba kazi yake ni kumeng'enya chakula. Yaani ndio hatua ya kwanza, chakula kinapoingia mdomoni kinaanza kufanyiwa kazi na zile enzymes ambazo zipo kwenye mate. Ni kemikali ile. Sasa ile kemikali haikuumbwa au haikutengenezwa kwa ajili ya kwenda kumeng'enya maeneo sehemu za siri, aidha kwa mwanaume au kwa mwanamke. Sijui kama nimelisema vizuri hilo, lakini haikutengenezwa, mate hayakutengenezwa kwa ajili ya maeneo yale. Unapochukua mate ukayaweka sehemu za siri za mwanamke, kumbuka kwamba mwanamke yeyote ambaye yuko timamu, ambaye yuko vizuri, basi kuna kuwa na bakteria wazuri, tunasema bakteria wazuri ambao kazi yao ni kulinda uke dhidi ya maambukizi mbalimbali. Ndio unasikia ile pH. Kuna hali fulani ambayo kuna bakteria ambao kazi yao ni kuzuia maambukizi ya infection kwenye sehemu za siri za mwanamke. Sasa unapotumia mate, yale mate yanachokifanya ni kwamba yanaenda kuondoa balance, yanaenda kuondoa uwiano wa wale bakteria wazuri ambao Wakishaondoka basi unatengeneza mazingira ya sehemu zako kuweza kushambuliwa kwa urahisi zaidi, kwa sababu mate yale yameweza kuua, yameua ule ulinzi ambao uke wako unauhitaji. Kwa hiyo mara nyingi unakuta kwamba ukiendelea na tabia hiyo, hizi infection haziwezi kukoma. Kwa hiyo kuanzia leo, kama mna tabia hiyo, mwambie mwenzako kwamba tabia hiyo mkiendelea nayo itaendelea kukusababishia matatizo zaidi. Utakuwa ni fungus zitakomaa, utatengeneza PID, baadaye utasababisha matatizo mengine makubwa zaidi. Sasa tunajua kwamba kiuhalisia ni ngumu kushiriki tendo la ndoa kama mwanamke hajaloana, yani mwanamke ni mkavu, uke ni mkavu. Ni ngumu sana kuweza kukula kile chakula kama ni kikavu. Mara nyingi matokeo yake ni maumivu. Utajikuta mwanamke mwenyewe, lakini hata mwanaume, badala ya kufurahia lile tendo mnaambulia maumivu. Mwanamke atapata michubuko, mwisho wa siku hata ile furaha au ile ladha ya lile tendo inakuwa haipo tena, badala yake wote mnaanza kuugulia. Sasa kitu gani kifanyike? Kitu gani kifanyike kama mwanamke ni mkavu na mnahitaji mshiriki tendo kwa furaha? Jambo la kwanza kwa mwanaume, jifunze kumwandaa mwanamke wako. Wanaume wengi especially wa Kiafrika hatuna sana huo utamaduni wa kuwaandaa wenzetu, na ndio maana kuna wadada unakuta anakwambia mimi bana, mimi na bora ni date na mzungu. Anaona wazungu wako romantic fulani, yani wana uwezo wa kuandaa vizuri wanawake wao. Sasa huu ni utaratibu ambao kidogo kwa Afrika hatuna, wanaume wa Kiafrika wengi hatuna, lakini ni muhimu sana kwako mwanaume kuweza kumwandaa vizuri mpenzi wako. Tumia muda, usiwe na haraka. Sio tu kwamba kwa sababu ukishamuona tu akishatoa nguo unataka uingize. Sasa hii inaweza kuleta shida. Tumia muda, go slowly, taratibu, muandae mwenzako, take your time, mfanye a relax, mfanye a feel kile kitendo ambacho mnaenda kukifanya, mfanye aone uhitaji. Unajua kuna hatua ambayo kwa mfano mwanamke, kuna hatua ambayo ukiwa unamwandaa, kuna wakati utamuona ye mwenyewe, hata kama wewe haujaingiza, utamuona ye mwenyewe anauchukua uume wako na anataka kuingiza, tayari anakuwa ameshawaka. Sasa tujifunze kuwa na tabia ya kuwaandaa wenzi wetu badala tu ya kuforce ile unakutana naye akishavua tu nguo unataka uingize, hiyo mara nyingi itakuletea matatizo zaidi. Lakini pia kuna vilainishi ambavyo vimetengenezwa na ni maalum kwa ajili ya watu wenye matatizo ya hizi ukavu. Natambua kwamba kwenye hivi vilainishi viko vya aina nyingi sana, viko vya aina nyingi sana, lakini katika hivyo pia kuna ambavyo unakuta ubora wake sio mzuri. Kwa hiyo kama umefikia hatua unaona kwamba unalazimika kutumia vilainishi, kuwa makini kuweza kuchagua aina ile ambayo itakuwa ina ubora, na mara nyingi gharama ndio inayotofautisha. Unakuta ile yenye gharama kubwa mara nyingi inakuwa ndio nzuri, inakuwa na ubora mzuri. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo nilitaka kushauriana na wewe ambaye umesikiliza video hii. Naamini kuna kitu ambacho umejifunza. Nasisitiza kama haujajiunga na chaneli yetu, kuna vitu vingi sana unavikosa. Hebu bonyeza hapo button ya subscribe uweze kujiunga nasi. Asante.